Habari yako kwanza mwalimu.
Mzuri.
Pole sana kwa sababu chenye umekieleza hukijui. Mimi nataka kuuliza swali lakini nitasomewa hapa aya mbili tu.
Okay, haina shida. Sasa wewe nijulishe.
18:31 Luka.
Oh, 18:31 Luka. Vizuri. Utasomewa.
18:31 Luka.
Haya, msomee.
Somo hiyo.
18:31 Luka, wale wenye kuandika inasema, akawachukua wale tena ashara, akawaambia, tazameni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii.
Ndiyo mwalimu. Aha. Aha.
Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
Hiyo ni kauli ya Yesu mwenyewe, anawaambia wanafunzi wake, si mambo ya mtu mwingine. Hapa nimetoa andiko la Yesu mwenyewe. Sasa kama Yesu alikuwa mwongo, walimu nyinyi, ama alidanganya watu, lakini hii ni kauli ya Yesu mwenyewe akiwaambia wanafunzi wake. Tena amenukuu hapo juu ya kwamba hiyo yatatimizwa kwa sababu manabii wote wa Mwenyezi Mungu walimwandikia hivyo.
Okay.
Ni sawa?
Nimekusikia vizuri.
Umenisikia vizuri?
Kitabu andiko lishasomwa.
Ngoja, sija kuuliza swali. Wewe unataka kujibu wakati hujasikia swali.
Haya. Uliza. Uliza basi.
Tulia, nyamaza.
Na muda.
Nyamaza mimi niongee. Mimi ulipoongea nilikuwa pale.
Haya, uliza swali, tupe muda.
Sasa hii ni kauli ya Yesu mwenyewe, anawaambia wanafunzi wake, mwana wa Adamu, tunaenda mahali na huko yatatimizwa yote niliyoandikiwa na manabii. Kwa kuwa mwana wa Adamu atashikwa, atapigwa mijeledi, atauawa na siku ya tatu kufufuka. Ni kauli ya Yesu mwenyewe hii, anawaambia wanafunzi wake. Sasa mimi nataka nisome andiko lingine hapo katika 16 anzia 21 mpaka 23 hapo
Msomee, msomee. Sisi hatuna pressure.
Mathayo,
Yaani tunakusikiza tu. Tunakusikiza tu. Hicho kitabu From Genesis up to Revelation tushakimaliza hicho. Tunakusikiza tu, wewe ongea tu.
hata haina shaka.
Haina shida. Haina tatizo. Wewe sisi tunakusikiza, tunakuangalia tu, wewe soma tu, lakini tunajua utakwama na wapi. Wewe soma.
16:21 kitabu cha Mathayo kwa wale wenye kuandika inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha, Bwana hayuko, Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Sasa hapa anauliza swali sasa. Nyinyi Waislamu tumesikia kauli ya Yesu mwenyewe anasema tunaenda na huko nitapata mateso mengi na siku ya tatu nitafufuka, nitakufa kisha nitafufuka. Lakini akatoka mtu mmoja ambaye ni Petro, mwanafunzi wa Yesu, akamkanusha Yesu akamwambia, wewe Bwana, hasha, hayo hayatakupata. Lakini Yesu akasema, rudi nyuma yangu Shetani, kwa kuwa wewe huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Swali langu, nyinyi Waislamu mko upande wa Yesu ama mko upande wa Petro? Kwa hilo andiko.
Asante sana. Ni vizuri. Sasa umeuliza swali nafikiri limeeleweka. Sisi kawaida yetu hapo kuna taratibu. Leo kwa sababu tumegawanyika kila mmoja na siku yake. Inshallah mimi niko na hamu sana kulijibu hilo swali, lakini wacha tu nipeane kwa yule mwalimu mhusika. Lakini inshallah nafikiri kuanzia kesho nitakuwa mimi ndio niko hapa. Leo si siku yangu inshallah. Ustadh, nafikiri umesikia swali eh? Sitaki tena kuongeza kitu, utamaliza kila kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadhi wangu, karibu.
Asante. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ndugu yangu, nafikiri imeuliza sisi tuko upande wa Yesu ama tuko upande wa Petro? Sisi tuko upande wa Yesu. Kwa sababu upande wa Yesu ndio wenye kauli nzito na yenye kueleweka. Mpe maiki.
Hujajibu kwa maandiko, lakini sasa Petro alimwambia Yesu, wewe hutakufa. Na wewe, mada iliyosimamishwa hapo ni kwamba Yesu alisema atakufa. Petro akamwambia hasha Bwana, hayo atakupata. Na makauli ya Yesu akamjibu Petro pale pale akamwambia, hayo mawazo unayonayo si mawazo yaliyotoka kwa Mungu bali kwa Shetani. Ndio nikauliza, na kama mko upande wa Yesu mshakubali Yesu alikufa, kwa sababu Petro alipinga mawazo yenu ya Shetani.
Haya. Ampe huyo, mpe huyo. Ampe. Ampe.
Rudia aya zangu, usiruke.
Mpe.
18:31.
Sirudi, narudia na nini?
Rudia, rudia.
Mpe. Mpe.
Hakuna kurudia kenga bwana, ashasikia mwalimu. Mwalimu
Mmoja, hebu nisomee 5:17 Mathayo.
5:17 Mathayo mwalimu inasema sawa sawa, naenda mpaka 20.
Uende mpaka 20. Uende mpaka 20.
Mwalimu, haya sawa, twende zetu. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Bali kufanya nini?
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Kabisa. Amin. Mpaka yote. Enda 20.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, atatiwa mdogo kabisa, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Katika mdogo. Mpe maiki. Umesikia maneno ya Yesu?
Hapa haijazungumziwa mada ya kufa kwa Yesu. Hiyo ni mada nyingine kuhusu sheria.
Ninakuuliza,
Mimi nimeuliza swali katika 18:31 habari ya kifo cha Yesu, ndio mada iliyoteremshwa hapo.
umesikia amri ya
Nikakuuliza, Yesu anasema anaenda kufa yeye mwenyewe na kauli yake na kinywa chake.
hebu nikuulize kidogo, hebu kidogo.
Lakini Petro, nisikize, naona unajibu vitu zingine wewe. Wewe ni ubishi tangu jana na nilikusikia.
Mpe.
Hauzungumzie kufa.
Wajua shida yako wewe, unapoulizwa nyanya unajibu kitunguu.
Aya, amenipa mwalimu, twende naye.
Unapoulizwa hebu 20:10 kutoka 20:10 utajibu leo, utajibu. Utalijibu leo.
Kutoka 20:10.
Utalijibu.
Kutoka 20:10.
Utalijibu leo.
Pisha.
Sasa nakurudisha kwenye Taurati sasa. Yesu anasema yote iliandikwa katika Taurati lazima yatimizwe.
Kutoka 20:10 mwalimu inasema,
Usiue. Andika ile amri usiue.
lakini siku ya saba 13 mwalimu.
13 nisomee. 13 nisomee.
Inasema usiwe.
Mpe. Nani mwenye kusema usiue?
Haujasema kauli ya Yesu. Mimi nimekuuliza mwalimu, kwani Biblia inazungumzia kitu kimoja tu?
Nani mwenye kusema usiue?
Yani tuzunguke tutoe Mathayo.
Hapa tunazungumzia nini?
Mada iliyo tunaenda katika hoja. Labda nikurudishe kwenye mada.
Hapa tunazungumzia nini?
Ngoja, labda nikuzungumzie kauli ya Yesu inasema hivi.
Tunazungumzia nini?
Mimi nimetoa Luka 18:31. Swali katika mada. Hebu nielewe kwanza.
Msomee. Atajibu, atajibu.
Nielewe kwanza, isomwe kisha ujumbe.
Atajibu, atajibu. Mpe, atajibu. Someje 18. Atajibu.
31.
Atajibu.
Sawa sawa.
Atajibu.
Luka 18.
Ataijibu. Ataijibu.
Luka 18 mwalimu. Hiyo.
Ataijibu leo. Hapo kwepi leo?
18.
Hapo kwepi?
18:31 Luka mtakatifu inasema, akawachukua wale thenashara akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii.
Ndio. Yaliyo nini? Yaliyo. Mpe. Maneno yote.
Endelea, sikukwama hapo, endelea. Mambo gani? Mambo gani watu hayasikie? Wanataka kusikia hayo mambo.
Haya isome.
aliyoandikiwa na manabii, kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa,
Ehe. Ehe. Ndio.
atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, kisha watamuua.
Ehe. Ndio. Mhm. Mm. Mhm. Eh. Ehe.
Siku ya tatu atafufuka.
Ehe. Mpe maiki.
Hii ni kauli ya Yesu mwenyewe. Ndio nimesema Petro alipoambiwa maneno hayo akakaa na akamwambia, hasha Bwana, hayo yatakupata.
Ndio nakuuliza hivi.
Yesu akamwambia, wewe ni shetani.
Ndio nakuuliza.
Swali langu nikalijenga, nyinyi Waislamu mko upande wa Petro ama mko upande wa Yesu?
Ndio nakuuliza. Ndio nakuuliza hivi. Ndio nakuuliza hivi. Amri ya Mungu nasema usifanye nini? Mpe maiki.
Sawa.
Amri ya Mungu nasema usifanye nini?
Hiyo hatufundishani amri, tuko kwenye msalaba baba. Ai, kama nataka tufundishane amri, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, twende huko.
Wajua shida ya huyu.
Twende katika hoja.
Shida ya huyu, shida ya haya mpe.
Swali langu, sijui Waislamu, umetoa 4:57 Qur'ani hapa.
Haya mpe. Haya mpe. Haya mpe. Mpe. Mathayo 12:38.
12:38 kitabu cha Mathayo. Aya. 12:38 anasema ni Luka bwana. Luka ndiye alisema. Inasema
Sikia Yesu sasa, kauli ya Yesu.
12:38.
Sikia kauli ya Yesu. Sikia kauli ya Yesu.
Bado tuko hapo hapo. Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakamwambia, Mwalimu, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Eh. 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 Wakisema eh. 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 Eh.
Inaendelea kusema, Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Eh. Ndio. Na eh. Wala ila kama eh.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakapokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Eh. Mchana ndivyo atakavyo.
Mpe maiki. Huja nijibu swali. Swali langu, nyinyi Waislamu mko upande wa Petro ama wa Yesu? Ndio swali.
Umesikia?
Ndio swali hilo. Petro alisema hasha, Yesu hutakufa. Yesu akamwambia wewe shetani. Sasa nyinyi Waislamu mko upande wa Yesu ama shetani ama Mungu?
Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Ndio swali hapa.
Mwalimu aliposimama hapa ulimuuliza hivyo hivyo kuhusiana na Petro na Yesu. Mwalimu akasema sisi tuko kwa upande wa Yesu Kristo. Ukaanza kuleta ubishi. Sasa subiri, sijazungumza, mimi namrejeshea maiki, narekebisha tu mahali. Kwa hiyo yeye anazungumzia kwa niaba ya Yesu. Mwalimu, umenielewa vizuri? Ulimuuliza kuhusu sisi Waislamu tuko upande wa Petero ama upande wa Yesu. Mwalimu akakujibu tuko upande wa Yesu. Alafu sasa mkaendelea endelea, sasa hiyo amekutolea haya hiyo hiyo upande wa Yesu. Sasa ndiye anataka kujadili hilo jambo upande wa Yesu. Sasa hapo ndio ukubaliane naye. Kama hutaki mwambie hiyo aya mimi siitaki, twende nyingine, short and clear.
Mmekuja kutapatapa hapa. Maswali yetu hamtajibu hata moja. Wacha nikuongezee ndio ujibu, maanake hautanielewa.
Kidogo kidogo ndugu yangu.
Qur'ani ilikuja nyuma, maneno hayo Petro aliyatamka kitambo kwamba anayesema Yesu hatakufa huyo shetani, hayawazi yaliyo ya Mungu. Wewe mkatuletea elimu hiyo hiyo, mkatusomea 4:57 Qur'ani irudie, na maneno ya Petro yanashikana ama yanakosana?
Hebu ndugu yangu, hebu kidogo, andiko nilolitoa unakubaliana nayo ama kwa
Hebu soma hiyo. Nakataa kwa sababu kauli ya Yesu, utampingaje Yesu mwenyewe anasema aenda kufa, wewe useme hakufa? Mimi andiko hilo nakataa.
sasa mimi na kidogo
Kwa mimi sina masikio.
hebu kidogo, shika maiki yake, mrudishie maiki, mrudishie maiki, mrudishie maiki, mrudishie maiki. Maneno ninayotoa ni yangu ama ni ya Biblia? Anayezungumza hapa ni mimi ama ni Yesu anazungumza?
Unajua hii Biblia, hata jana tuliweka hoja, tulitumia Biblia na Qurani. Tunauliza maswali ndani ya mada. Hatukuja hapa kusoma Biblia kama gazeti. Umesema tuulize swali ndani ya mada. Mimi nimezungumzia kauli ya Yesu, anasema atakufa, Petro akakana. Na nataka urudie aya ya mwalimu wako hapo ambayo inasema Yesu hakufa.
Hebu nisikize
Ndio nyie Waislamu.
kidogo kidogo. Yesu ameturufaa kwa nani?
Ameturudisha kwa nani?
Nafikiri hujaelewa.
Mrudie andiko utanielewa. Utanielewa.
Wewe tangu jana mbishi tu.
Wewe unaona mbishi.
Wewe uko
Wewe unaonekana mbishi.
Mbishi tu.
Wewe unaonekana mbishi.
Huyo analazimisha Luka. Luka anasema Yesu atapigwa. Luka ndo anayesema, si Yesu.
Luka,
Angesema nitapigwa ni Yesu.
hebu soma Luka moja.
Atapigwa.
Hebu Luka soma Luka 1:1.
Vipi, mbona elewi huyu?
Wewe tusomee Luka.
Luka 1:1.
Wewe tusomee Luka. Wewe tusomee Luka 1:1. Na tutatoka leo.
Angalia kaka, si mabishano.
Hapa atakuja mabishano.
Tunataka uelewe.
Hapo nataka uelewe. Hebu somea mlango wa Luka 1.
Anasema ni Luka, si Yesu. Sikiza andiko vizuri.
Sikiza andiko. Sikiza andiko.
Haya, mwalimu.
Soma Luka 1:1.
Tutarudia andiko lake asikize vizuri. Ni Luka ndiye anasema. Inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono
Watu wengi wametia mikono kuandika kwa taratibu.
kuandika kwa taratibu.
Wanatuletea habari ya waandishi. Sasa mimi nakutolea kauli ya Yesu. Mimi nakutolea kauli ya Yesu. Mimi nakutolea kauli ya Yesu. Nisomee Mathayo 12:38.
Hiyo ndio kauli ya Yesu ya 12:38.
Wananiletea mambo ya waandishi hapa.
Hey, wewe unacheza.
Wanajiona mjanja, mimi ni mjanja kuliko wewe. Wewe unaniletea mambo ya wewe unaniletea mambo ya waandishi hapa.
Inasema
Wewe utatoka leo. 30 soma.
hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Sahani waandishi walikuja kwa Bwana Yesu. Waliposikia kwamba Yesu aliwaambia, kwanza tujue Yesu aliwaambia haya mambo unayozungumzia kwamba hotokufa ni wapi? 7:25 Yohana.
7:25 Yohana.
Nikufundishe, nikupeleke chuo, nikusomeke chuo ya Biblia.
Haya,
Nikufundishe chuo ya Biblia sasa.
7:25 Yohana anasema basi baadhi ya watu wa Yerusalemu
Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, wane
wakasema, je, huyu siye mwana?
si wanayemtafuta wane ili wamuue?
Je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue?
Kumbe Yesu anatafutwa auawe, na kumbe yuko Yerusalemu anazunguka tu, anapiga mtaa. Endelea.
Naendelea kusema na kumbe anena waziwazi,
Anena waziwazi kama vile ninavyozungumza hapa waziwazi, sifichi. Nazungumza waziwazi.
wala hawamwambii neno.
Wala hawamwambii neno.
Yamkini hao
Wakuu wanajua huyu ndiye
wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo,
tafuta muwe na bure bado yuko na wao. Endelea.
lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna
Atokapo. Atakapo ndio hajua.
ajuae atokako.
Sasa soma 31 mpaka 33 sasa. Sikia maneno sasa. Hapo hapo.
Ikiendelea kusema, basi Yesu akapaza sauti yake
Basi sasa Yesu anakupazia sauti.
hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua, na huko nitokako mnakujua,
Kusema nini? Mimi mnanijua, nienda mnakotoka mnakujua, wala sikuja kwa nafsi.
wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka
Yeye anasema wala sikuja kwa nafsi yake, bali kwa yule aliyenileta.
ni wa kweli, ni wa kweli, msiyemjua nyinyi.
Ni wa kweli, ndio msiyemjua nyinyi.
Mimi namjua, kwa kuwa nimetoka kwake,
Mimi namjua kwa kuwa mimi nimetoka kwake
naye ndiye aliyenituma.
na yeye ndiye aliyenituma.
Basi
Basi njia,
wakatafuta kumkamata,
lakini wakatafuta njia ya kumkamata.
lakini hakuna mtu aliyeonyesha mkono wake
Alifanya nini? Tulia. Wewe unakuja kutuambia Yesu alishikwa.
ili kumshika.
Wewe unatuambia Yesu alishikiwa wapi? Wewe usimpe maiki. Sema tena na yeye. Soma 33.
33 nasema, basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Nipo nyinyi.
Mtanitafuta wala hamtaniona, nami niendapo nyinyi hamwezi kuja.
Wala kwa maana nyinyi. Sasa wapi Yesu alikwenda? Ni wapi Yesu alikwenda?
Hapo 7:45 soma sasa.
7:45 nasema basi wale watumishi wakamwendea, wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta?
Sisi tumewatuma, yaani OCS ametuma askari wote wanishike hapa. Alafu ule askari anarudishia OCS report, anamwambia ule jamaa maneno anayozungumza ni mazito. Kwani maneno gani haya yazungumza mazito? Maliza.
Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakawajibu, nyinyi nanyi
Tunaona huyo atatoroka. Huyo atatoroka.
mmedanganyika. Inaendelea kusema, ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo?
Sasa nani anayemwamini Yesu? Sasa angalia. Maneno Yesu anayozungumza ni maneno ya kweli. Kwa hivyo hakuna mtu aliyekamata kumkamata Yesu. Kwani maneno gani haya aliyazungumza hata asishikwe? Ni maneno gani? 8:21.
8:21 nasema, basi Yesu akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako nyinyi hamwezi kuja.
Yesu anasema nyinyi mnayetafuta nikufia dhambi yenu, nyinyi hamwezi kuniona, bali mtakufia katika dhambi yenu. Mtakufia katika dhambi yenu. Mpe Danieli.
Kwani kufa kwa Yesu ilikuwa kwa sababu gani? Watuambie. Asema turudie hiyo 8:21.
Mpe Danieli. Sikai na mbishi mimi.
We, nakwambia ni kubaya leo. Ujambo lakini hapo mmekuja vita ama ni kufundishana?
Mimi nimekuja kufundisha lakini wanakuja vita.
Msikuwe na ile romba. Unajua Waislamu na Kristo ni wandugu.
Kabisa kabisa.
Nyinyi ndio hamuelewi.
Mimi niko
Tofauti yetu na nyinyi ni kitu kidogo. Kidogo.
nataka turekebishe hiyo tofauti.
Nataka turekebishe basi.
Haya.
Alafu tuombe Mungu pia atujalie. Kwa sababu tumekuja kutafuta uzima wa milele.
Atupe hekima. Kabisa.
Sio UDS, sio ODM, I don't know.
Haya kabisa.
That's why hao watu wameacha kazi zao, wamekuja kutusikiza mimi na wewe.
Kabisa.
Twende taratibu.
Kumbe una hekima kuliko kama huyu.
Watu wa mambo tofauti. Kwa hivyo mimi naitwa Pastor Danieli.
Ala.
Nimeokoka.
Ala, umeokoka?
Yesu ni Bwana wa Kwa hivyo
Ati umefanya nini?
nimeokoka na wewe umeongoka
Mimi sijaokoka.
ama umeomoka.
Mimi sijaokoka.
Kwa hivyo hapo nazungumzia naam.
Hebu kidogo. Umeniambia umeokoka. Hii wokovu ulitoa wapi?
Wokovu ni ile hali ya kutoka katika giza unakuja katika hali ya nuru.
Hebu nikuulize, maana ya kuokoka ni nini?
Naam. Kuacha dhambi unakuja kwa mahali pazuri.
Hebu hujanijibu vile nakuuliza.
Kuokoka ni kutoka kwa mienendo mibaya unakuja katika mienendo ambayo ni
Hebu kwa mfano, ile gari kaanguka na ulikuwa ndani ya gari hiyo, wewe ukatoka mzima, utafanya nini?
Utakuwa umeponea kifo.
Umeokoka kufanya nini?
Kufa. Okay, kuna kuokoka aina mbili. Okay, umetoka mahali pabaya umekuja mahali pazuri. Umetoka mahali pabaya.
Yaani bado hujatoka.
Pabaya ulikuwa ufe.
Bado hujatoka pale pabaya.
Umepotoka?
Bado hujatoka.
Haujatoka. Wewe umeokoka ama hujaokoka? Twende pole pole eh.
Mimi 7:40.
Wewe umeokoka kidogo basi.
Ngoja kidogo. Hebu nikufundishe.
Wewe umeokoka? Yes or no?
Mpe nikufundishe. Mpe nikufundishe. Danieli 12:1.
Tena Danieli mimi. Naisomwe.
Msomaji, umeenda sokoni.
Naam. Alikuwa anapeleka maji kwa mwalimu.
Danieli 12:1.
Amerudi kwa kitabu cha Danieli.
Narudi kwa Danieli mwenyewe, mwenye kuandika kitabu. Sikia maana ya kuokoka ni nini?
Ameenda kwa Danieli haswa.
Wajua Danieli kwa lugha ya Kisomali ni nini?
We, si Daniel.
Mnajua?
Kuna Daniel na Daniel. Mayonda ndiye anaitwa Daniel. Matamshi baba. Wewe umesomea shule wapi wewe? Matamshi lafzi. Pronunciation matters. We, Daniel uko mbele wewe. Ngapi?
Danieli 12:1.
Naisomwe kwa jina la Yesu.
Ni kweli kwa jina la Yesu.
Haya. Danieli 12:1 anasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu.
Soma. Hebu mpe maiki kwanza. Hebu mpe maiki.
Wakati huo ni wakati gani?
Uliopita.
Wakati huo
Uliopita.
unayokuja bado hujafika.
Wakati huo nilikuwa Garissa nikinunua nguo. Ni wakati huo.
Kwa hivyo
Okay, huo inaweza kuwa ujao uliopita, si ndio? Wakati huo ukifika tena Nairobi, si ndio?
umeendelea.
Hebu sikiza vizuri statement inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, sio amesimama.
Wakati ujao
Kwa hivyo bado wakati utafanya nini?
haujafika,
Mpendelee sasa. Naona tunaenda sasa.
Hawa kuelewa kwao ni shida bwana.
Ni kweli.
Inasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamae upande wa wana wa watu wako, na watakuwa na wakati wa taabu.
Ndio. Ya watu. Wakati utakuwa wakati wa tabu, shida, shida tupu. Siku hiyo ni shida tupu. Siku hiyo dhambi uliyofanya umejificha inawekwa wazi, kama vile unaona screen. Unaona mtu ya CNN yuko Doha, ndio itawekwa juu.
Wakati huo inaendelea kusema mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa.
Wa ilipo. Ndio. Mpe. Wakati huo ndio utafanya nini?
watu wako wataokolewa.
Kwa hivyo wakati wa kwangu kaba.
Hajasema bado. Kuna kitu hujaelewa. Hii kitabu iliandikwa wakati uliopita ama wakati huu?
Kwani sisi tunazungumzia bado wakati huu.
Kitabu kilikuwa kimeandikwa wakati kabla wewe hujazaliwa, si kweli?
Haya, mpe huyu sasa.
Kidogo basi, nilikuwa naomba unipe dakika mbili.
Auliza swali yako sasa.
Kuna mwalimu tulikuwa na hadi na yeye.
Sasa nataka kukupa sasa.
Kuna mwalimu anaitwa Abubakar Kari. Nimemwekea maneno leo tuko na yeye hapa MU Mavoko University na alipi chochote. Naomba
Kidogo sasa uliza swali yako kwa sababu mimi naona
swali langu ni moja tu ambalo liko katika kitabu cha Qur'ani ambalo linasema kwa ajili ya kusema kwao walimuua Nabii Isa mwana wa Mariamu, bali hawakumuua, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Kwenye Qur'ani.
Kuna andiko kama hili nilisomewa jana, ilikuwa ngapi? 457. Ndio nataka tuanzie na yeye.
Oh, isome. Wacha isome hapo, wacha isomwe.
Ngoja aje yeye mwenyewe.
Wacha isomwe.
Naomba aje mwenyewe.
Wacha isomwe, wacha isomwe.
Nataka mnifundishe hiyo kwa sababu nyinyi mko na ujanja mwingi sana nyinyi waadhiri nyinyi. Waadhiri nyinyi mko na ujanja mwingi sana.
Sisi tuna ujanja.
Nataka mtu nimuonyeshe jina lake ni nani na alisulubiwa kwa ajili ya nani.
Soma. Sio isome.
Abubakar, sikuje wewe kaka kwanza.
Simama kwanza, soma isomwe.
Kari njoo. Unajua unanishinda elimu kidogo, kuna ujanja kidogo.
Mbona watu wananiogopa?
Wewe ni mwadhiri mkuu, acha niendelee na wanafunzi.
Haya, Waislamu leteni maji inshallah. Wana mpaka tena niogopa.
1 2. Naam, naam. Sawa sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammadin ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'wati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam. Hebu mpatie Pastor Danieli kipaza sauti, lakini mimi nilikuwa namtaka huyu kidogo. Wewe unaanza kusumbua mwalimu wangu eh? Wewe unaanza kusumbua mwalimu wangu ha? Danieli,
Naam, naam.
habari ya kutoka jana.
Nashukuru Mungu.
Kaka silimu.
Niambie ukweli, nitasilimu aje?
Yaani kaka, wewe silimu, kuwa Muislamu, uokoe nafsi yako ndugu yangu.
Wewe sema wala sijakataa, ila uniambie ukweli, unakubaliana na msalaba wa Yesu ndo nikuwe Muislamu?
Msalaba kwa watu kupelekwa msalabani huwa wanapelekwa sana hata leo. Mpaka leo kuna watu wanawekana msalabani. Umenielewa vizuri?
Oh, nakuelewa.
Lakini Mwenyezi Mungu alijua hili jambo ni si jambo zuri, mtu kupelekwa msalabani. Mungu anajua hilo jambo si zuri kabisa, ndio maana akamwokoa Yesu kulingamana na msalaba. Kuna aya Mwenyezi mwalimu aliitoa hapa ya kwamba Yesu anasema mimi mfano wangu ni kama wa Yona. Sawa?
Sawa,
Yesu anasema mfano wake ni kama wa Yona, na ametoa sababu hii kwa sababu ya upinzani ya yeye kufa Yesu mwenyewe.
ni kama wa Yona. Naam. Kabisa,
Umenielewa vizuri?
Kuelewa
Na tukiangalia, nikikuuliza jambo kidogo kuhusiana na Yona, kama unamjua Yona, Yona namaanisha Nabii Yunus.
kabisa,
Nabii Yunus alikwenda baharini akawa anatoroka jukumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewafanyia dawa watu wake, akaona hawamuelewi, akaona hawa watu wangu hawanielewi, wacha mimi nihame niwatoroke. Wakati anatoroka sasa, amekwenda amefika mwisho ni kwenye bahari, amewapata watu wameingizwa kwenye jahazi, wanakwenda wavuke pande ile. Kwa hiyo akaomba nafasi naye aingie kwenye meli ile ama kwenye jahazi lile. Baadaye imefika katikati, Mwenyezi Mungu akaleta misukosuko, bahari ikawa imefurika, yani bahari imefurika kabisa. Watu wale wakaanza kuulizana, tutazama jamani, sasa tutafanyeje na hii shida hii? Wakasema kwa sababu kuzama kwetu ni rahisi, isipokuwa sasa tumpunguze mtu mmoja hapa, tumuingize kwenye maji.